Tatizo ni sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujitafakari na tuanze. Nilikuwa naomba wazee wa kanisa wote, wachungaji wote, tukutane ofisini kwangu kuisha maombi ya mwisho. Sawa jamani? Naomba dakika 2 tu, tutakaa tutaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jua kwamba hakika wewe Mkristo ulivyo na kanisa lilivyo ni kama babu mmoja aliachiwa mjukuu wake, mama ameenda shamba. Sasa akamwacha na mjukuu wa miaka 2.5 hajui kuongea. Akitaka maji anasema mama, akisema nataka nyama manya, hajui kuongea vizuri, bado mdogo, haelewi. Basi babu akalala kwenye kiti kile cha uzee pale kwenye jua anaota, akapitiwa na usingizi, mtoto akajisaidia. Kwa sababu hajui afanyeje, akaanza kujipakaa, akajipakaa, akajipakaa, akaenda jikoni, babu amelala mpaka bibi anarudi. Sasa na babu kaamka, anaenda kule chumbani, anakuta nasikia mavi, akasema mbona mimi sioni? Kumbe yule mtoto alipojisaidia akampaka kwenye ndevu, akampaka usoni, akampaka kwenye nguo zake. Babu haamki, usingizi umemnogea. Kwa hivyo sasa kwa mke wake akamwangalia akasema, bwana, tatizo hakuna mavi popote, ni wewe. Huyu rafiki yako alijisaidia akakupaka, angalia ndevu zako cha, angalia mwili mzima. Akiangalia kweli amepakazwa kweli kweli, amesilibwa. Kumbe tatizo ni babu mwenyewe, wala kwamba sio nyumba wala jikoni wala nini. Na sisi kama Wakristo tunakuwa kama yule babu, mara nyingi tunataka kutoa kasoro, lakini kasoro sio madhabahu, sio kanisa, sio mchungaji, sio chochote, ni wewe mwenyewe. Rafiki yako shetani amekupaka mavi, rafiki yako shetani amekusiliba dhambi. Kwa hivyo unakuta kwamba huwezi kuona, unashindwa. Basi mimi naomba katika jina la Yesu, kwa maneno haya machache tusimame. Angalia tatizo. Leo siku ya Bwana, siku ya Jumapili, na tutalipata neno la Mungu kutoka Yeremia sura ya 19. Tasoma ule mstari Yeremia 18, tusome mstari wa 9 na ule wa 10. Yeremia 18 ni hapo hapo karibu, alafu tutasoma ule mstari wa 9 na ule mstari wa 10, ndio neno la Mungu. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kujenga na kupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyodhamiria kuwatendea. Huu mstari wa 10 ndio muhimu kwako. Ikiwa pamoja na hayo yote tunayofundisha watatenda maovu mbele za macho yangu mimi Mungu, wasiitii sauti yangu, basi mimi Mungu nitaghairi nisitende mema yale Wangapi wanajua kughairi? Kughairi, mtu anaghairi, alitaka kufanya jambo akaghairi. Maana yake nini? Wangapi wanajua? Naomba mmoja aje hapa nielezee, aelezee kanisa. Kughairi maana yake nini kwa ufupi? Kimbia njoo ana tena. Kughairi maana yake nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kughairi maana yake ni kwamba mtu alikusudia kufanya jambo fulani alafu hakalifanya tena kwa sababu fulani, ama kwa sababu umemuudhi au kwa sababu nyingine yoyote ile,
Umemuudhi, umekatishwa tamaa yoyote ile.
kwa sababu nyingine yoyote ile.
Asante. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu kumbe alidhamiria kukutajirisha, lakini kumbe ni wewe umemfanya ghairi. Ay, mbaya. Mimi nakwambia hivi, utamaliza makanisa. Tatizo sio makanisa, tatizo ni wewe. Mimi nakwambia utabadilisha wachungaji kama gauni, lakini matatizo sio wachungaji, matatizo ni wewe. Mimi nakwambia utalaumu watu sana, lakini tatizo sio watu, mwenye tatizo ni wewe. Wewe ndio umebugi, wewe ndio umemwacha Mungu solemba, wewe ndio unakimbia kutumia akili yako. Sasa Bwana anasema nilidhamiria, nilikuwa na nia njema ya kukubariki, lakini sababu wewe mwenyewe. Nilikuwa na nia njema uolewe harusi nzuri, lakini wewe ukaona kuishi na mume wa mtu, kuitwa nyumba ndogo eti ndio kitu cha maana. Haya, utaitwaga nyumba ndogo mpaka uzeeke. Nilikuwa na nia kukuinua kiuchumi, lakini wewe umeamua kuwa kibaka wa kiroho kanisani, utoe fungu la kumi. Nilidhamiria kukubariki kazini, lakini kumbe wewe ni mvivu. Makosa hivi na mimi na ghairi. Ningekupa cheo, lakini maskini huwezi kupata cheo. Ustahili, maana wewe mnaruhusu. Kwa hivi sasa ninakwambia ya kwamba naenda na baraka zangu, naondoka na baraka zangu, ubaki na ujeuri wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, mnanielewa? Somo linawaingia. Tusome tena Mithali 1 kuanzia ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeonyosha mkono wangu wala siangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala mkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu iwafikiapo. Hofu yenu iwafikiapo kama tufani, na msiba wenu wafikiapo kama kisulisuli. Dhiki na tabu zenu zitakapowafikiria, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wala wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa yangu, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu.
Mkaringa. Na ndivyo tulivyo kanisa la leo. Mambo ya Mungu watu wanayanyanyapaa. Mambo ya Mungu watu wanayadhihaki. Mambo ya Mungu watu wanayadharau. Tukisema kuna kuhudhuria ibada za katikati, hakuna. Kuna Bible school, hakuna kujifunza. Watu wako busy na mambo yao. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu anakuona. Kumbuka ya kwamba Mungu anayajua yote. Kwa hivi ninaomba jamani, mjitahidi kwa uwezo na nguvu zote kubalance pamoja na ubizi wa kazini, lakini pia kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu. Unahitaji ufanye kazi, unahitaji utulivu nyumbani mwa Bwana, unahitaji pia kumkumbuka Mungu siku zote za maisha yako na kuwa mtakatifu. Maana anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu anahitaji moyo wako. Mungu anataka nini kutoka kwako? Mungu hana haja ya ugali wako, hana haja ya mke wako, hana haja ya watoto wako, anataka moyo wako. Moyo wako uko wapi? Mungu umemweka wapi ndani ya moyo wako? Katika mstari uliouweka, Mungu umemweka wapi? Umemweka spare time mpaka uwe na shida ndio ulie. Leo nataka tutubu. Leo nataka tuanze upya. Tutembee na Mungu sambamba. Huu ni mwaka mpya. Tembea beneti na Mungu. Ukienda kila mahali uwe karibu na Mungu. Katika shida yako litaje jina la Mungu na Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo sio Mungu. Tusome tena Isaya 59 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Soma Isaya 59 mstari wa kwanza na ule wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamenifarakanisha ninyi na mimi Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake usiuone, hata hataki kusikia. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana anajigamba, Bwana anajisifu, mkono wangu si mfupi hata nishindwe kukuokoa katika shida yako, wala sikio langu si zito, mimi nasikia. Lakini dhambi zako, lakini machafuko yenu, lakini vurugu zenu za dhambi zimenifanya mimi nitengane nanyi, nisiwasikie wala nisiweze kuwaona. Mkono wangu ukanyoka ili niweze kuwaokoa katika mateso yenu. Kwa hivyo kwa ufupi, unavyoona moja kwa moja ya kwamba tatizo kubwa liko kwetu sisi watoto wa Mungu. Mungu wetu ana nia njema, lakini anaghairi kufanya mema kwetu kwa sababu hatuna masikio mazuri ya kusikia tukafuata maneno ya Mungu. Sisi ni wale watu ambao wanasikia lakini hawafanyi. Lakini kumbuka, si wote wasemao Bwana Bwana wataurithi ufalme wa Mungu, wala tu watendao mapenzi ya Mungu.
Unaachiwa, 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 unaachiwa kwa jina la Yesu. Fire, fire, toka achia, toka achia, toka achia, fire, fire, Wanakuachia, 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 wanakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, fire! Achia maisha yako, achia maisha yako. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Toka, achia, wanakuachia. Huo huo huyo, huyo anaachiwa, huyo anaachiwa, huyo anaachiwa kwa jina la Yesu. Roho ya ulemavu, fire, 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 fire! Huo ni moto, huo ni moto. Rapashakata, fire, fire! Huyo askofu anapita, huyo askofu anapita. Fire, fire, fire! Toka, achia wewe chini, achia maisha yako, achia maisha yako. Huo ni moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire! Wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto.
Katikati ya milima sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya milima sijaona mfalme kama wewe. Katikati ya maji mengi sijaona mwokozi kama wewe. Katikati ya uwepo sijaona faraja kama wewe. Katikati ya milima sijaona baba kama wewe. Katikati ya uwepo sijaona mlinzi kama wewe.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Getrude Rwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.